Hazikutani neema hizi tatu mara nyingi, lakini kila moja unayoipata itumie vizuri. Angalia mifano mema iliyotangulia, walifanya vipi katika uhai wao, walitumia vipi fursa ya wakati wao. Yaani mtu afikia kiwango asimamishwa barabarani, njoo tuzungumze tu basi, tupige gumzo. Yule amwambia bwana, simamisha jua lisitembee, ndo nitasimama na mimi. Yaani maana yake nini? Simamisha wakati, sina wakati wa kupoteza. Wao kila fursa wanayoipata waitumia katika jambo la kheri, kwa sababu kuna wanaotambua wakati umuhimu wake, lakini yeye atafanya mara nyingine jambo la maana, mara nyingine ataupoteza tu. Mtu aweza kumwona ameshika simu masaa mawili, hana la maana analolifanya, ya scroll tu, yapeleka, watafuta nini, wafanya nini, hakuna. Ama mtu amekaa barazani, huyu apita, huyu arudi, wafanya nini, apitisha time. Wengine waitana haswa, twende kapoteze time kwa kitu fulani, kuwapoteze time, tukaue time, tukamalize time. Je, hii time ya kupotezwa? Je, hii time yani muhimu iishe tu? Hawa ambao kwamba walitambua umuhimu wake na wenyewe wakwambia wakati ni neema kubwa ambayo kwamba sio yote anaitambua isipokuwa Mwenyezi Mungu aliowafikia. Waliowafikiwa ndio wenye kutambua umuhimu wa wakati.